Kwambia
Kwa hiyo bado msimamo wako ni pale pale.
Hamna kitu, shughuli shamba tena na mbwa yule kashazeeka. Yule alikuwepo enzi ya zamani bwana. Anafanya mambo Chama anaimbwa na Baraka Mpenja haijawahi kuonekana. Lakini sisi tulivyoona hii umri tayari eji imekwenda, huyu hatusaidii kitu. Mbo alipata hivi karibuni utunzo yoyote?
Hajapata.
Sasa ukiona hujapata kwenye misimu zaidi ya mitatu, basi wewe jua tayari jua lishazama. Anua turubai, ingiza ndani, funga mlango, Simba atakutafuna. Nakwambia mimi. Okay, Mungu nakwambia.
Sasa Mzaramo, Azam FC wamekuvukisha maji, wamekupeleka visiwa vya karafuu Zanzibar pale Amani. Na Hashim Ibwe amesema ana hamu na nyinyi tena. Umepokeaje kwanza safari ya Zanzibar?
Kanipeleka kwa ndugu yangu Jabu Hamisi Injinia, Mzee Kajole, Selemani Jaku, kanipeleka nyumbani mimi kule. Kule ndo nyumbani kule Simba kwetu kule nilimgerauza juzi tu.
Hajakimbia.
Juzi tu nimemgereuza fainali. Nani Juma Mgunda na Benchika, si tumemgeuza juzi tu pale na timu alikuwa nayo Benchika. Au umesahau? Alikuwa anafanya fanya ubaili lakini nimemgeuza. Alivyochukua Juma Mgunda akaja hapa nikampiga tatu. Na Azamu hii ilochoka beki pakacha. Ukipiga hivi na hivi umepita. Juzi mechi ya KMC watu walikuwa akili hawana tu. Lakini walikuwa wanawapiga zaidi ya tatu. Kwa hiyo kule anapokwenda ndo kaenda machinjioni kule kwangu kule kwa mzee Jabu Hamisi Injinia. Namuua. Na Mau Kigamboni kaniambia Mzaramo tunakwenda wote. Jua na mimi nipo, mzee wa bandari tuko naye. Kwa hiyo ina maana wale vingunge wa mpira wote, maswaiba wangu wote tunao kule. Wana Simba kindakindaki.
Hajakimbia kitu.
Soka kimbia ndo kajipeleka kwenye tanuri la moto tena. Ili tanuri kubwa lile dogo. Kwa hiyo yule kajipeleka kule, bora angekuwa na hapa Ngogwe wangemsaidia. Kule yuko peke yake.
Sasa Ngogwe ndo timu gani?
Ngogwe wewe hujui? Ngogwe si wamecheza jana Ngogwe. Ngogwe kule hamsaidii kitu. Ngogwe yuko huku zee kule tunaenda kumng'afua. Tena tutamng'afua nyingi. Pia Ngogwe yuko huku. Yule yuko kule peke yake. Bora angekuwa na huku angemsaidia kidogo mambo ya unyunyumvira. Lakini yuko kule basi mimi naenda kumkamua kule kule wala sina wasiwasi. Ndo kaenda tunapopataka maana shabiki wa Simba wote wamefurahi. Yule kwenda kule wamefurahi mashabiki wote wa Simba, naenda kumuua kule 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 wala sitamwacha.
Shukrani bwana Mzaramo.
Pamoja pamoja.
Ngedere soka.
Kia katika michuano iliyofika, kwa sababu kama ninavyozungumza huko miaka ya nyuma ilikuwaga tufike hatua ya makundi, lakini kwa sasa hivi tayari tumeshazoea robo finali klabu bingwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kinathibitisha kwa maana ya unajua ni kama vile unavyotafuta hela. Ukipata shilingi 10,000 unataka shilingi 20,000. Ukipata 20,000 unataka shilingi 30,000. Ukipata 30,000 unakuwa umezoea. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa soka letu tulipo ni hatua ambayo vilabu vyote unaona Simba na Yanga malengo ni hatua at least nusu finali klabu bingwa na kombe la shirikisho, kwa sababu tayari hatua hizi tayari tumeshafika katika hatua hiyo kwa miaka karibuni miaka mitatu miaka minne consecutively. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonesha determination ya kwenda mbali zaidi kuliko. Na bahati nzuri wachezaji, kila mchezaji anataka kuweka rekodi, kocha anataka kuweka rekodi, kiongozi anataka kuweka rekodi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kule tunakoelekea tutafika mbali zaidi. Na msimu huu ni moja kati ya misimu ambayo tunaona vilabu vyetu vimejipanga kuweza kufika katika hatua mbali zaidi ya msimu uliopita.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante, nashukuru sana jamani. Mshwari.